Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia juu ya mada yetu ya ibada ya ndoa, na jana tulianza kutaja sifa za mwanamke wa kuolewa, na inshallah leo tutaziendeleza sifa hizo. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema tunkahul mar'atu li arba'i, mwanamke huolewa kwa sifa nne. Na hadithi hii nataka nitoe maelezo hapa. Mara nyingi sisi tukisikia hadithi hii twaitafsiri kimakosa, twaona kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ametueleza kwamba tuchague wanawake kwa sifa hizo. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza ile kawaida ya wanaume kwamba kawaida wanaume huchagua wanawake katika sifa nne. Asema limaliha, mwanamke huchaguliwa kwa mali yake, na hili halikatazwi kwamba mtu kuoa mwanamke mwenye mali yake, kwa sababu nawe ukapata kuoa mwanamke mwenye uwezo wake, nawe utapona, utapata japo uji wa bismillahi. Kwa hiyo hakuna ubaya katika kumwoa mwanamke ambaye atakuwa ana shughuli zake, ana kazi yake, ana uwezo wake, hakuna ubaya. Anasema walihasabiha, na kwa ukoo wake, kwa familia yake. Hili ni jambo pia lipo katika sheria, linakubalika kwamba mtu unapotaka kuoa ujue ya kwamba huyu ni mtoto wa nani, hii ni familia gani, ni jambo jema. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema walijamaliha, na kwa uzuri wake. Mwanamke huolewa kwa uzuri wake, na latakiwa hilo, tena hilo litangulize haswa. Wataka kumuoa mwanamke, angalia uzuri wake kwanza, upendelee naye. Ukijifanya tu kwamba wewe wataka mwanamke tu kuangalia tu sifa hii sifa hii, halafu ya uzuri ukaiweka pembeni, kesho mwanamke huyu akawa mkeo, hata kusimama naye mbele za watu utaona haya. Mkitoka tu mwenda pale, utamwacha hatua 20, hutaki hata kuongozana naye watu wajue kwamba huyu ni mkeo. Oa mwanamke mzuri, na uzuri wa mwanamke ni ule unaokupendezea we mwenyewe, kwa sababu kila mtu ana chaguo lake. Mimi napenda mnene, huyu apenda mwembamba. Mimi napenda mrefu, huyu apenda mfupi. Mimi napenda mweupe, huyu apenda kila mtu ana chaguo lake. Kwa hiyo usiambiwe na mtu kwamba mke wako ni mzuri wala ni mbaya. Wewe mwenyewe angalia ile choice yako kwamba mimi napenda vipi, kisha ndio huo ndio uzuri unaotakiwa kuoa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema walidiniha, na mwanamke huolewa kwa dini yake. Sasa sikiza ushauri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotupa, akatuambia fadhfaru bidhati din tarbat yadaka, chagua mwanamke mwenye dini, utabarikiwa mkono wako, yani matatizo yatakuondokea. Ndugu zangu katika imani, hizi sifa tunazochagua wanawake zote ndani yake lazima itanguliwe na sifa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataka mwanamke beautiful, oa mwanamke mzuri, oa mwanamke anayekupendezea, lakini pamoja na uzuri wake iwepo na dini. Wataka kuoa mwanamke mwenye pesa, oa mwanamke mwenye pesa na wewe upate hizo pesa, lakini zile pesa ndani yake kupatikane dini. Ikikosekana dini, na wewe atakutoa kwenye dini kwa zile pesa zake. Oa mwanamke familia nzuri, lakini hiyo familia iwe na dini, kwa sababu wasipokuwa na dini, na wewe au watoto wako watapotezwa na hao watu. Kwa hiyo itangulie dini katika kuangalia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema bidhati dini, dhati dhati manake ni mwenye ufahamu, mwenye uelewa wa ile dini yenyewe. Sisi mara nyingi tukiambiwa kwa wanawake wenye dini twatafuta aliyevaa hijabu, aliyevaa ninja, huku nyumbani hakutakiwi nikabu wala hakutakiwi jalbabu. Hayo majalbabu na nikabu ni huku nje. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhati dini, mwenye ufahamu wa kujijua kwamba mimi ni mwanamke, natakiwa nimpe utulivu mume wangu, natakiwa niangalie watoto wangu, natakiwa niangalie nyumba yangu, kwa sababu siku hizi wanawake wengi wamekuwa wahangaikaji wenyewe, wakuambia kila mtu achume chake, na Allah subhanahu wa ta'ala alishalikataza hilo pale aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim Wakarna fi buyutikunna, Allah alisema tulieni majumbani kwenu. Mwanamke atakiwa atulie nyumbani kwake ili apate kuangalia nyumba yake, apate kuangalia watoto wake, apate kuangalia mume wake. Huyu ndio mwanamke bora. Na hakatazwi mwanamke kufanya kazi. Msije mkasema mimi nimesema mwanamke akatazwa kufanya kazi, lakini ziwepo sababu za kisheria za kumfanya yeye afanye kazi. Watoto wa kike wa sasa hivi bora tu yeye ana pepa zake basi. Waweza ukamkuta yeye na babake na mamake na wajomba zake na shangazi zake wana uwezo mkubwa katika familia yao, lakini yeye lazima akafanya. Imekuwa ni fashion kwamba mwanamke akafanye kazi. Wafanya kazi ipi utakaoifanya wewe? Kuwa pilot, Allah akujalie uwe pilot, ruka mpaka mbingu ya saba, lakini kisha maziwa Allah amekupa wewe, utatua chini uje unyonyeshe mtoto. Huyu mume hatonyonyesha. Kinyume na hivyo, huyu mwanao utampa maziwa ya ng'ombe, wewe karushe ndege, utamwachia dada huku nyumbani alee mtoto. Kesho huyu mtoto akiwa amekosa tamaduni, mila na desturi, usilaumu, kwa sababu mtizame huyo dada uliyemwachia huyu mtoto, umemtoa wapi? Dini yake ni ipi? Desturi yake ni ipi? Familia yake ni ipi? Kisha ndio umwachie watoto wako. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wanawake walio bora, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe furaha na amani katika majumba yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.